Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Sijui kama unatusikia sasa hivi, labda na ningependa kwanza labda uweze kutuambia labda addiction yako ni gani na kitu gani ambacho kimekuwa kikuathiri.
Hiyo shida nilianza tu kama mchezo mchezo tu hivi nikiwa na kitu 21 years.
Okay, kwa mtu ambaye hajui labda ni tatizo gani ambalo ulikuwa nalo,
Ama ambalo umeweza kusumbukana nalo.
Hiyo addiction yako ilikuwa ni gani na ulianzaje?
Kushiriki ngono sasa na ng'ombe hivi.
Ehe.
Na
Ehe. Tunakusikia, tuambie ulianzaje? Kama unatusikia tuambie ulianzaje tabia hii ya kushiriki ngono na ng'ombe?
Nilianza tu nikiwa 21 years, yani kimchezo mchezo tu.
Ehe.
Hello?
Hello, tunakusikiliza.
Hello?
Hello?
Tunakusikia, tafadhali ongea utueleze ulianzaje na ilikuwaje mpaka ukajikuta kwamba una tatizo hili.
Sasa siwezi kueleza vizuri, lakini tu nilianza tu kimchezo tu, nikasema tu nijaribu nione vile itakuwa, na nikaanza tu mchezo mchezo, nikajikuta tu nimeanza kuendelea pole pole hivi, nikijaribu tu kuacha, kujisahau, kujifanya tu nasahau hiyo mambo, sasa nashindwa, najikuta tu tena.
Aha. Sasa uligunduaje, ulifanya nini sasa labda kuweza kuepuka, ama hii ni tatizo ambalo bado mpaka sasa hivi unaendelea nalo?
Manake ulianza 21 years.
Hiyo tatizo, yani nilijaribu tu kujaribu kwa hiyo miaka yote, nikajaribu kila mwaka tu naomba tu najaribu kuomba Mungu niache. Sasa tena nikikaa tu kwa muda, kama nikimaliza mwezi narudia tu tena. Sasa tu nasikia tu hiyo hamu inanifuata inanifuata.
Aha. Aha. So ulifanya kitu gani kuhakikisha kwamba unaepuka hii tabia ya kuweza kufanya mapenzi na ama kufanya ngono na ng'ombe? Ulifanya nini?
Dakika ya mwisho kwa hii mwaka tu nikafikiria tu juu niliona tu najaribu kuacha nalemewa, nikijaribu kuacha nalemewa. Sasa ni hii mwaka ndio nikaamua niziuze zote.
Aha.
Okay.
Sasa
So uliuza ng'ombe wako wote ili uweze kuepuka tatizo hilo la kufanya ngono na ng'ombe.
Wote na ng'ombe.
Je, ulitafuta msaada labda mwingine, labda hata labda kuweza kupata ushauri ama kitu kama hicho?
Ama amenyamazia tu.
Hapana tu nilifikiria tu na nikaomba tu Mungu anisaidie, na ndio nijaribu tu kuondokea hiyo maneno. Sasa nikaona tu kwa kuamua kwangu tu nikaamua niache tu na niziuze.
Okay. Sasa swali langu ni hili, je, umeoa ama wewe ni mtu uko single?
Exactly.
Una familia?
Familia.
Niko na familia lakini hatukai pamoja.
Hawajawahi. Okay.
Kwa hivyo mke wako hakai na wewe na ndio maana labda unashawishika kuweza kushiriki ngono na ng'ombe?
Ng'ombe.
Lakini nilianza hata kabla sijaoa.
Kwa hivyo imekuwa miaka mingapi? Tuweze muulize imekuwa miaka mingapi?
Ni kama miaka mingapi hivi unaweza sema?
15 years. Nilianza nikiwa na kitu 21, nikaenda sasa nikaenda 15, kama 15 years sasa.
We, 15 years.
Okay. For 15 years umekuwa unatatizika na hii changamoto. Je, sasa hivi labda vile umeuza ng'ombe, umejikuta kwamba labda unashawishika ama umeweza kudhibiti huo uraibu?
Hiyo kitu tu ilikuwa tu inanisumbua na si kwa tu naifanya tu kwa kupenda na tangu nilianza nilikuwa tu na sita tu. Unajua sasa mtu akiwa tu kwa hiyo miaka nilisitwa tu kujieleza tu kwa wasichana, unaona?
Ah, ulikuwa na shida ya kutongoza madem.
Ile tu mtu anasita tu kutongoza wasichana hivi hivi. Sasa ndio nikaamua tu hiyo, lakini kwa sasa nasikia tu naamua tu naamua.
Ah, kwa hivyo saizi ni sawa kusema kwamba saizi umeshinda hilo tatizo, umelishinda kabisa, halikusumbui tena.
Yeah.
Okay. Uko maeneo gani labda?
Niko eka za Limuru.
Ah, okay. Na je, labda unaweza ukatoa ushauri gani kwa watu ambao pia wanapitia changamoto kama hiyo?
Changamoto kama hizo.
Labda ushauri wako ni gani? Kitu gani ambacho unaweza wa advise?
Naweza sema ama niwaambie kama kuna jambo tu haliwezi kusaidia, jambo baya tu unaona kama baadaye litakuumiza, litakudhulumu tu kimaliza na haliwezi kukusaidia tu, yaani unajikuta nyuma nyuma.
Ndio.
Hiyo mambo ina nini? Itakudhulumu baadaye. Sasa sio vizuri kuwa unajua vitendo baya baya kama hiyo sasa. Inaweza kuelekeza tu kwa maisha uwe ukijilaumu tu nyuma baadaye.
Okay.
Asante sana.
Asante sana ndugu yetu kwa kuweza kuongea nasi katika Mseto.
Asante sana.
Shukran sana. Tumefurahi kuweza kushare addiction yako, ijapokuwa hujataka kujitambulisha, but ni muhimu pia at least umeweza kushare tatizo lako.
Yeah.